Jamani, leo naanza na wale dada wanaoshonea mawivi. Jamani joto, jamani leo imebadilika. Jua linaka mpaka utosini. Kwa mtu mzima tu ukitembea miguu bila viatu mwenyewe unaona jua linavyounguza. Hebu fikiria kichwa. Fundi kakushonea wivi ni upendezi. Kaa hata wiki jamani, imezidi hata wiki mbili kwa sisi wenzetu hali ya chini. Lakini jamani wiki mwezi mzima. Yaani wivi ni utalikuta limesimama sasa fagio la uwanja. Wivi limelala sasa manyoya ya paka. Mtu kaling'ang'ania kichwani eh. Saa nyingine wanaume zetu wengine ashazoea kulala na mkewe, achukue kibicho yake upande wa kushoto. Lakini mama unamkuta mume ana kichwa anatingisha sasa ukata roho. Ukimuuliza maskini wa Mungu anajikaza, anaogopa kusema yale aliyokuwa nayo moyoni. Upate mwanamume mwingine, wanaume wengine anakoza kike. Nataka kuambia mwenzangu toa pembeni bichwa linanuka eh. Lakini ukikuta wengine wenye fundo zao za jandoni ananyamaza kimya anakufa na rohoni. Utashangaa atakwambia geukia kumbe nigeukie huku. Kumbe kwa ajili ya wivi ninavonuka. Tujitahidini jamani wakina mama. Tushonee sawa, hali ni ngumu, lakini ipite hata kiwiki mbili basi tufumue. Mtu utakuta saa nyingine mpaka upepo ukipepea kiwivi ni kinasema kama nani kofia ya pikipiki. Huku nyuma kibwenza saa nani? Ule kuna ndege fulani akitembea nyuma kama tausi alipochanua. Kwa nini lakini tunajiendekeza kina mama? Kwa sababu gani hatubadiliki na mambo kama haya wakati? Utakuta ebwebwe mtu kasuka nayo kichwani mpaka inasimama wima sema ndevu. Mpaka msusi ana kazi ya kukasirika alokusuka. Maana anajua tena sipati hela. La mtu wewe usuke wiki zako mbili urudi tena. Mpaka msusi ananuna. Hela hazipatikani jamani kweli. Mpaka wenye rasta aje kukagua. Kwa sababu gani jamani? Tubadilikeni kina mama, tupendezeni jamani ndugu zangu wanawake. Mkiamua kuweka mikope mama ifai, miguu ndilo jichoni, sasa macho ya paka. Sasa mkinda la nani la njiwa. Mtu afumbue jicho. Maana wote tunatamka katika vipodozi tunakuwa nyuma sana wanawake. Utakuta mtu mweusi anachukua vipodozi vya rangi nyekundu, mweusi akatoa makofi anapaka humu. Akitokea kichwani lazima ugune. Unasema huyu mtu au nani? Tubadilike, tujipodoe vitu tupendezeni. Hata ukitoka sehemu mtu anakuona. Sasa hivi kama unavyoona joto, unapopaka poda angalia unavyoipaka. Utakuta mtu anaikandika kama udongo. Mtu akitoka nje humu michirizi na mtoka sema akaja kusana munyunga uso. Sababu gani? Jamani, tujipodoe. Tuangalie na usawa tunaokwenda nao. Joto limezidi. Saa nyingine mtu utakuta ameshajipodoa lipstick mama, mtu dakika unapotoka ndani kwa sababu kuna feni. Kumbuka ukumbini watu wengi. Joto, uso unashuka, mashavu yanawamba, mashavu yanakusuta binadamu. Wewe haoni, lakini sisi tunakuona, tunasema unasuta na mashavu yako au una wigi na wivi unalolivaa linakusuta. Mpaka wivi nilikwambia mama nivue, ukimbie uache kichwa. Jamani, mtu kunakuta kiwivi ni kimekomaa na peka saluni kikaoshwa. Mimi ningekuwa nafanya kazi singeosha, ningetafuta kasi ningenyoa. Kwani unamtia kalamu mwenzie kumtia fangasi ya mikono? Mpaka vinyuzi vimesimama wima. Wasema nyuzi za uzazi. Kwa nini lakini jamani tubadilikeni wakina mama wenzangu? Tena kama kuswahilini kwetu ndo kabisa kuomba sasa hivyo viwivi. Mtu kashonea mara tatu anaomba na yeye akashonee. Mpaka yule mshonaji anakosea anachoma ngozi. Maana haoni. Kiwivi kipopunyuka. Vivi vimepunyuka kapigwa konzi mpaka inabaki ngozi. Kwa sababu gani lakini? Kujitia huba, kujitia umaskini, Utakuta mdada mzuri kapendeza. Anatafuta basi kiwivi na kwamba kilichochoka. Mtu kusikia ngongo naomba kiwivi. Ukimpa basi kimechoka. Mwenyewe mpaka unaona aibu, akimza anataka kukitia mafuta ya kule hicho kinang'aa, asema kioo. Wakute sehemu ukumbini haifai wanapotamba. Sema yani mpaka unajisikia, yani si niseme vipi kwa kweli. Watu jamani tuende na wakati. Tusiende kizamani, watu wanapendeza. Mbona wenzetu wanapendeza wasanii, unasema msanii fulani kavaa hivi sura laki ngapi? Wenzetu wanaweza kulitumia.